Bana, kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tuko katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani, ambapo tunaongea na wahusika wakuu Sembuzi tupate kujua mchezo unakuwaje. Sasa wanakabana koo na timu ya DR Congo, na ni kipindi cha kwanza ambapo Harambee Stars wako kifua mbele.
Nimeshukuru, tumefurahi, sauti tumepoteza kidogo. Nafikiri tumecheza vizuri. Naweza sema kuna mambo ambayo tumefanya vizuri, kuna mambo ambayo hayajaenda vizuri sana. Naweza anza na wing. Kocha wetu hatujapata ile power ya wing play kwa sababu nafikiri Muchiri sidhani yako ndani, kwa sababu wingers wetu wote tumekuwa na Sakwa. I think Ogama alikuwa the other side, but hatujaona ile power. But vile Ogama ameingia katikati and Austin, I think kuna combination nzuri because both of them are ball players. Unajua Ogam alikuwa midfielder before. I think there is a better continuation because Ogama anacheza ka number 9 and then Austin nyuma yake, kuna good combination. Chenye imenishangaza ni kocha ku midfield kuchezesha, I think Mansur anakuanga center back, but tumemwona anacheza midfield. Hatujui kama ako na gesi ya kutosha, hiyo hatujui, but tunaomba aweze kucheza vizuri. Amecheza vizuri so far because naona anacheza na left. Timu imeanza vizuri mara ya kwanza, lakini kulikuwa na wasiwasi. I think hiyo inamaanisha players wetu hawakufanya mazoezi ya kufanya friendlies, mazoezi I mean, michezo ya kufanya kutest vile wanaweza, kama wanaweza vizuri, combination nzuri, but tunaweza ona hawajazoeana vizuri, but baada ya muda timu imesettle na tunaona wanacheza vizuri sasa hivi. Kitu yenye tumeona pia wing wetu right back amekuwa na kazi vile alianza, lakini sasa naona ame improve kwa sababu ukiangalia Congo wako na very strong number 11. I think ni player amevaa number 10, jezi number 10. Chenye naweza sema kwa kocha wetu kwa kurudi nyuma, I mean kwa wanasema the second half, kama ndaongea kwa lugha ya Kimombo. Coach ningeomba alete wing play. Boniface Muchiri anaweza kuwa vizuri. Defense imesettle vizuri so far. Tunaomba Abud aache hizo maneno za kucheza na ref. Yeye pekee acheze, asingoje kwa sababu karibu tufunge bao wengine ya haikuwa vizuri. So jambo la maana yenye ningesisitiza ama niweke mkazo hususan upande wa wing zetu. Coach kama anaweza improve, alete strong midfield, maybe Marvin Mabwire anaweza replace Mansur because Mansur ni defender. Sijui coach amefikiria vipi, ndio maana analipwa hela nyingi kwa sababu yeye ndiye anafanya hilo maamuzi ya kudecide nani anacheza. Kuna Marvin, kuna Erambo ambao wanaweza mbadilisha Mansur kwa midfield, but amecheza vizuri. Amecheza vizuri. Kila mcheza mpira vizuri. Sisi tumekosa na wing play both upande wa kushoto na kulia. Kitu ya pili ni wachezaji wetu walikuwa na wasiwasi kidogo vile walianza. Nafikiri ni tension kwa sababu nimesema hawakufanya mazoezi, hawakufanya mechi za kupimana nguvu, hawakufanya za kutosha. Lakini so far Wakenya wamefanya vizuri, tumefurahi, bao imefungwa. Tunaomba hiyo milioni 1 kila mchezaji apate, wasiache kabisa. But Wakenya wamefanya mzuri, wametokezea na wamekuja kwa nguvu, wameshangilia, ni kitu vizuri sana. Naweza shukuru sana. So far tunaomba ushindi, sisi wote tunaomba ushindi. Kenya lazima ishinde kwa sababu tumefanya mzuri kabisa.
Na kujua mjomba, tuseme kwa mfano kama ungepewa hiyo nafasi ya kuwa kocha mkuu Benni McCarthy, nini ungefanya tofauti?
Kwa second half midfield naangalia kama tuna presence vizuri, especially the defending. Mansur amejaribu, sijui kama combination mzuri yake na the other holding midfielder. Wing play nimesema hususan upande wingi wa kushoto na kulia, tunaomba walete Boniface Muchiri kwa sababu ndio tupate crosses. Lakini mambo iko sawa. Midfield play, tupate play especially the defending midfield, alafu right back wetu akuwa makini kwa sababu wako na a very dangerous player DRC. Lakini so far tuko vizuri. Hiyo ndio naweza sema. Tunaomba ushindi, hiyo ndio tunaomba.
Nimeona Aboud Omar anajituma kiasi cha haja, ni kama hao mabeki wana overwork. Wewe unaweza semaje kuhusiana na swala kama hilo? Ngoja boss.
Aboud alianza vizuri na tension kidogo, tuliona ile kosa zilifanyika, lakini baada ya hapo tumeona hata afanye apandi sana kwa sababu they are very dangerous wingers both side. Right back na left back wetu Abud, uongozi ameileta vizuri, nimefurahi. Mara nyingi yeye anakuwa ni mtu mwenye ako na Tunaweza sema hasira kidogo ama hamaki kwa Kiswahili. Lakini leo tunaona ameji control vizuri, amejicompose vizuri.
Amejicompose.
Kama kiongozi nampatia heko kwa hiyo. Kwa sababu kuna makosa aliyaifanya wakati tulicheza Mapinduzi Cup. Tuliona kidogo halikuwa na, tunaomba timu yetu endelee kuwa na ile hamaki, kuwa na ile nguvu, kujituma. But tunajua tutashinda.
Tukimalizia malizia zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua maoni yako kuhusiana na hiki kikosi cha Harambee Stars, kwa maana tumeona kama kuna wachezaji ambao wanatoka, wengine wanaingia. Unaona tumempoteza Bajaber na hao wengine pia.
Hatukufurahia wakati Bajaber alienda, lakini tuliona coach, kuna sababu coach amefanya hivyo. Kitu ya kwanza alifanya ni kuwa Bajaber amekuwa kwa mazoezi yake kando na timu nyingine, timu kubwa yote, kwa sababu amekuwa na injury, na ikakuwa ni wosia ama decision ya coach kuona kuwa kukaa na yeye kwa kambi, maybe angecheza mechi ya tatu, ya nne, ama hata raundi ya pili ama nusu finali. So ndio akaona ilikuwa afadhali yeye aende ajiunge na timu nyingine, lakini imepatia nafasi kwa Mishira ambaye ni mimi na believe Mishira ni mchezaji mzuri, tunaomba ataingishwa hapo. Bahati mbaya kuwa amecheza only mara, amefanya mazoezi kama siku 7, siku 8, lakini tunaona Shabana walikuwa wameanza mazoezi mapema tarehe 11 hapo, sisi tumekuwa tukifuatilia. So Bajaber kwenda ilikuwa vibaya, pigo kubwa kwetu, lakini Mishira nafikiria ni nafasi yake because he's a ball player, he's an attacking player and he scores. Alifunga mabao 17. Nafikiri 5 kwa cup ya FKF Mozzart Cup, alafu 10 na kama ni 17, so hiyo ingine 12 kwa ligi. So tumepoteza.
Kipindi cha pili tutarajie nini? Kuna zile udambu udambu ambazo kocha anaweza weka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa tupate ushindi.
Vile nilishasema wing play hatujapata. Ajaribu kama anaeleza na Boniface Muchiri, mchezaji aliye na nguvu kwenye wing ndio tupate crosses. Hiyo ndio tumekosa. Lakini Austin amecheza vizuri, is a ball player. Kitu yenye naweza ambia kocha, hawa wachezaji wa Kongo wako na mili kubwa, wako na power, lakini ball play, if you can play your ball, if you can handle your ball like Austin, hata Austin Odongo, kama uko na a good player like Olam who can handle the ball, you know how to, like, you can actually score very well. Because si wachezaji wazuri ukicheza weka mpira chini. So you really have to calm the ball, play the ball, because wako na mwili kubwa kutushinda.
Kwa hiyo sasa unabashiri magoli mangapi hivi?
Naona nilikuwa nimebashiri mara ya kwanza 3-1. Bado na kwa post yangu nilisema 3-1, bado nasimama na hiyo msimamo. Tunawapatia wachezaji wetu nguvu, hamaki na tunajua tutashinda.
Sasa mimi nimeshukuru sana bana.
Naomba tukutane baada ya mechi na tuwe tumeshinda. Mungu aliye mbinguni tunaomba inshallah, inshallah. Nashukuru kazi nzuri umefanya, kila wakati tunawafuatilia. Bonga Bonga Boli 254, ndugu yangu, naomba uendelee kutia bidii, weka more content. Mpira ya Kenya inakuhitaji. Tunataka hiyo analysis mnafanya kila siku. Siku moja ligi yetu itakuwa kubwa kushinda Tanzania. Naona tutaweza kwa talanta tunaye, serikali nayo wameanza kuwekeza, hiyo ndio ilikuwa inakosea.
Kwa hiyo talanta ipo, nia pia ipo.
Sasa nyinyi mmekuja mnaweka content. Tunataka timu zote AFC, Gor Mahia wakuwa na very strong content creation ya media coverage for their teams. Kazi yenye mnafanya.
Safi.
Nashukuru.
Asante.
Naomba tukutane baada ya full time.
Nakutafuta mzee.
Mungu tunamuomba atusaidie tuweze kushinda.
Nakutafuta.
Asante sana.